Huenda ikawa ni utamaduni unaanza kuchipua kwa viongozi wa Afrika, lakini ni jambo la kawaida kwa rais wa Marekani Donald Trump ambaye siasa zake zimeendelea kuandika alama za kipekee katika duru za kimataifa. Trump ambaye ni rais wa 45 wa Marekani amejipambanua kivingine kwa kuacha utamaduni wa kale kuhusu mawasiliano ya Ikulu. Hatua yake ya kumfuta kazi waziri wa mambo ya nchi za nje Rex Tillerson kwa kutumia mtandao wa Twitter ni jambo linaloweza kujadiliwa kwa muda mrefu. Lakini kwa ujumla, rais huyu ambaye jarida la Forbes lilimuorodhesha kama ni bilionea anashika nafasi 766 duniani, akiporomoka kutoka nafasi ya awali ya 544, amewaamsha viongozi wengine duniani. Tangu aingie madarakani, Trump amekacha kabisa mfumo wa kale wa kutumia mawasiliano rasmi kwa ajili ya shughuli za kiserikali na badala yake hutumia akaunti yake binafsi ya Twitter kuwasilisha ujumbe. Kwa mara kadhaa amekuwa akijitokeza kwenye mtandao huu wa Twitter akiwakosoa wapinzani wake na hata kujibizana nao kwa mambo yanayohusu sera za nchi. Trump anazidi kuandika historia. Tillerson ambaye anataja kutokuwa na uzoefu wote wa masuala ya kidiplomasia alifahamu ametimuliwa madarakani saa 3 baadaye, wakati Trump alikuwa tayari amechapisha maamuzi yake katika Twitter. Huyu ndiye rais wa Marekani aliyeamua kutumia jukwaa jipya la kimtandao kuwasilisha ujumbe wa kiserikali. Dhana hii ambayo mwanzo ilikosolewa vikali, sasa imeanza kubisha hodi pia barani Afrika. Viongozi wa Afrika sasa wameanza kuhisi namna dunia inavyokwenda, na hii imedhihirika hivi karibuni wakati Rais Yoweri Museveni wa Uganda alipomtimua kazi mkuu wa jeshi la polisi na waziri wa mambo ya ndani kwa kutumia mtandao wa Twitter. Rais Museveni alitangaza katika mtandao wake wa Twitter akiandika kwamba kwa uwezo wa mamlaka niliyopewa kikatiba, nimemteua Jenerali Elly Tumwine kama waziri wa usalama. Nimemteua pia Okoth Ochola kama ofisa mkuu wa polisi. Naibu wake atakuwa Brigedia Sabit Muzei. Hilo lilikuwa tangazo fupi la Rais Museveni lililoashiria kwamba amemfuta kazi IGP Kale Kayihura na waziri wa usalama Henry Tumukunde. Marekani na Uganda ni mbali, tena umbali wake ni wa kilomita 11,659, lakini marais wake wameketi katika uzani unaolingana kuhusu mawasiliano ya umma. Utamaduni wa kutumia mitandao ya kijamii hasa Twitter kuwasilisha ujumbe umeanza kuchipua pia kwa viongozi wengine barani Afrika, hasa katika eneo hili la Afrika Mashariki. Ingawa amejichunga kuhusu masuala mazito yanayohusu sera na uteuzi, lakini kwenye nyakati tofauti viongozi wa eneo hili, Rais John Magufuli, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Paul Kagame wa Rwanda na Pierre Nkurunziza wa Burundi wamekuwa wakijitokeza katika akaunti zao za Twitter wakituma mathalani ujumbe unaohusu salamu za pongezi, pole au kusisitiza kuhusu kufanyika kwa jambo fulani. Naam, kumbe siasa lazima iendane na wakati, na vinginevyo wakati utakuacha na ukuta.